Yaani tangu mwanzo mzee Hamisi amesema kitu kile kile, Hasani na yeye amesema karibu kitu kile kile, hata ile sauti nayo ya simu nayo imesema kitu kile kile. Hey. Na hasa zaidi hii sauti ya simu ndio imenisukuma kabisa upande ule ule. Lakini kwa nini? Je, wananielekeza kwenye ukweli au wananisukuma kwenye mtego? Hapana, kwa kweli, hapana, hapana, hapana. Lazima leo nijue, lazima leo nijue, haitapita leo, lazima nijue.
Afande Anunje, kuna jambo limenishangaza na limeshangaza sana.
Jambo gani tena Inspekta Mroso?
Kwa nini kila mtu anayekaribia ukweli anapokea ujumbe? Tena ujumbe wenyewe unakuwa kama vile ni kutaka kumtishia fulani hivi au kama vile kumpoteza poteza mtu hivi, yani kinamna fulani hivi.
Unachomaanisha hapo ni kama ujumbe aliopata Komba na Hasani eh?
Ndiyo, ndicho ninachomaanisha hicho.
Basi Inspekta Mroso, mimi nahisi ina maana mtu huyo anaogopa kufichuka.
Au anataka kudhibiti namna ukweli utakavyomfikia mtu.
Hilo linawezekana.
Mwenye uwezo wa kujificha muda wote huu, yaani mtu aliyefanikiwa kujificha muda wote anaweza kufanya chochote kwa sababu yuko mafichoni.
Yes, exactly. Ndio namaanisha, yani ndio afande, nimekuelewa.
My Lord, I wonder.
Bwana Komba, mimi nimeamua.
Kuhusu nini sasa? Mbona mimi sikusomi?
Kuhusu jina.
Hasani aise, usiniambie una jina pia.
Ndio ninalo.
Sasa hapo ndo sijui linafanana na langu. Eti linafanana na langu.
Sasa nitajuaje mimi kwamba linafanana na la kwako wakati wewe hujaniambia jina lipi ambalo unalo wewe? Wewe naye bwana, hebu tuliza akili. Mimi sijui kama linafanana na lako.
Basi bwana Hasani, mimi na wewe tushindwani bwana. Wewe sasa tufanye hivi. Basi wewe liseme nilijue.
Sasa tushindane vipi wakati wewe uko kimya hujasema? Kwanza niambie wewe.
Ah, wewe Hasani, wewe tulia wewe. Hapana, hapana, nani akwambie? Hapana.
Au sio unaogopa eh?
Ndio naogopa wewe kuweza. Unadhani mimi naweza kutaja jina tu hivi kirahisi rahisi? Nani akutajia jina? Hapana, naogopa ndio.
Hivyo hivyo mimi pia.
Sasa hapa tuambiane bwana Hasani. Yaani wewe kwa upande wako ni sababu gani zinakufanya yani huwezi kusema?
Komba, ni kwa sababu nikishasema jina hili, yani nitakuwa nimemshuku mtu ambaye nilikuwa namuona tofauti kabisa, tena tunaheshimiana.
Yaani Hasani, hata mimi pia, yaani hapo ndo navurugwa. Yaani aisee.
Basi mpaka hapo inawezekana tunamfikiria mtu mmoja.
Labda inawezekana.
Sawa, sasa Komba, mimi nataka tufanye hivi, yani nitahesabu mpaka tatu, alafu kila mmoja atasema jina lake.
Okay, sawa.
Moja.
Mbili.
Punguza kelele bwana, mimi ndo nahesabu, nimesema moja mpaka tatu bwana. Nisikilize. Moja, mbili,
Ehe.
tatu. Mzee Hamisi.
Unasema Mzee Hamisi?
Ndiyo, ni Mzee Hamisi, mbona wewe hujasema?
Ah, bwana, mimi sijasema, ni kwa sababu hapana, mimi sikufikiria yeye.
Komba, tulikubaliana bwana tunataja. Sasa si utaji hilo jina sasa, wewe umefikiria nini?
Ah, wewe Hasani, tusilazimishane bwana. Mimi bado kwa upande wangu siwezi kusema.
Eh?
Da.
My Lord, I wonder.
A few moments later.
Da, I say, yani hata sitaki kuamini. Ina maana kwamba anamshuku mtu mwingine?
Eh?
He? Lakini ni nani huyo sasa? Kama si Mzee Hamisi, basi ni nani? Maana mbona anashindwa kuelewa hili jambo? Na kama na kwa nini anaficha jina hilo? Au labda ndiye jina ambalo hakuna mtu anataka kulisikia. Maana huyu Komba namhisi vibaya, au ana jina lake ambalo ni siri kubwa sana.
Leo mzee, kuna jambo kubwa limetokea.
Ni sawa tu, zungumza, niko hapa kukusikiliza.
Hasani ameshataja jina huko.
Jina gani?
Wewe unafikiri ni jina gani lingine kama sio la kwako? La kwako.
Kuna watu wengine wapuuzi kweli, yani hawana kazi za kufanya. Kwanza kutaja jina langu mimi nishazoea.
Ama kweli jamani, kweli ajabu. Hivi mzee, wewe ni wa design gani jamani? Mbona nitisha hivi? Huogopi?
Sasa Komba, cha kuogopesha kitu gani hapo? Unajua wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Lazima jambo lingine uelewe kama mtu mzima. Kwa nini niogope jambo ambalo tayari nilishalitarajia?
Sawa, sawa, kama huogopi. Basi mzee, nataka kukuuliza kitu.
Wewe uliza tu Komba, mimi nakusikiliza.
Na kama sio wewe, kwa nini kila njia inaonekana kuja kwako?
Komba, ni kwa sababu mtu fulani anahitaji macho yote yawe kwangu. Kwa hiyo hata hilo sishangai, naelewa kinachoendelea.
Aisee, unanivuruga tu ubongo wangu. Kwa nini sasa?
Ni ili asimwangalie yeye, aendelee kufanya mambo yake gizani. Ndio maana anatupia macho yake, macho ya watu wote yaelekee kwangu, na hata macho yake pia yanaangalia kwangu hapo hapo. Ni kwa sababu anajua anachokifanya.
Mzee Hamisi, ila kusema ukweli bana, mimi nina jina kichwani.
Hilo ninalijua.
Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kuamini yani. Hey.
Basi wewe ondoa shaka, tulia tu na weka moyo wako katika hali njema tu na usiogope.
Lakini tuende mbele turudi nyuma mzee Hamisi. Hivi lakini kama nitakuwa niko sahihi?
Basi bila shaka utakuwa umefika hatua ambayo wengine wengi walishindwa kufika. Kwa hiyo bado nakushauri tu, tulia, tulia, usipaparike baba.
My lord.
Mkuu, hatimaye jina limetamkwa.
Ndiyo, limeshatamkwa, nalijua hilo.
Lakini sasa mkuu, naona limetamkwa vibaya. Vipi kuhusu ile plani yetu kwamba litamkwe? Okay, lakini limetamkwa vibaya.
Ndiyo maana bado niko salama, si unaniona tuko wote hapa.
Mkuu, vipi kuhusu Komba? Yaani na Komba je?
Kwa huyo sasa, yeye ndiye hatari pekee iliyobaki, na huyo ndiye wasiwasi wetu unatakiwa kwenda kwake, maana hatujui yeye moyoni mwake ana nini na atatarajia kutaja jina lini, maana huyo peke yake ndiye hatari iliyobaki.
Mkuu, ni kwa sababu gani?
Kwa ninachokiona, kwa sababu jina alilonalo kichwani mwake linanielekea mimi moja kwa moja. Kwa hiyo nina wasiwasi naye sana tena sana.
Mkuu, sasa kwa hapo tutarajie atalitamka lini?
Ni siku za hivi karibuni sana, tena ni karibu sana tena sana, na siku atakalolitamka hakutakuwa tena na kurudi nyuma. Kwa hiyo wewe jiandae tu, jina linakuja kutamkwa hivi karibuni, sasa hivi.
Lu, aise? He, sawa mkuu, haina shida, ni sawa tu, ngoja tusubiri.
Eh?